Tunaangamia. Tunataka kukata roho kabisa, haki ya Mungu. Atusaidie, yani mama yetu tunamuomba haki ya Mungu. Yani atupiganie, atuokoe kabisa, haki ya Mungu. Kwa sababu yani tunaangamia. Tena alisema kesho tuende na zabibu zetu pale Machinga. Sasa tukienda pale Machinga kama wateja wako wamejaa kama huku stendi, tungekuwa na sisi tunaneemeka jamani kidogo. Atuangalie na sisi watoto wake, atupe msaada huo. Magari yote yarudi huku.
Hichi ni kituo kikuu cha mabasi jijini Dodoma, eneo la Nzuguni, kituo ambacho kimewekwa jiwe la msingi na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli Novemba 22 mwaka 2019.
Kwa majina naitwa Geoffrey Rafael, ni agent wa mabasi ya kwenda mikoani. Lakini kwa hapa stendi tuna changamoto chache ambazo naweza nikazitaja kwa upande labda kwenye swala la usafirishaji. Lakini tunapata changamoto kwa mabasi ya kwenda mikoani kama Dar es Salaam na Morogoro. Ila kwa hapa stendi kwenda mikoa mingine Mwanza, Tabora, abiria wanaonekana. Changamoto inayokuwa kwamba ni moja tu kwenye swala la namna ya kupata hao abiria kwenda mikoani. Sasa hivi stendi zimekuwa nyingi. Hapa stendi ya mabasi inatumika kama kituo tu cha kupita mabasi, lakini stendi nyingi ziko pembeni ya hii stendi. Kuna CBE, kuna mabasi pale yanapakia, kuna ofisi pale, kuna watu washajiwekea kabisa maeneo yao, wameshajitengea maeneo ya kupaki mabasi yao na kufanya biashara zao kama kawaida. Sisi wenyewe kama wenyewe maajenti inabidi, yani tulishindwa kujiwekea ule msimamo toka awali. Tumefika sisi kustuka kwamba bwana, saizi biashara imechangamka tayari, kuna serikali imeshachukua majukumu yake mengine ya kuingiza treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo sasa hivi ndio tupo kwenye mjadala wa kukaa na viongozi wa stendi kama viongozi wa mawakala, kuna meneja, kuna mwenyekiti wa stendi ambaye anahusika na mawakala wa mabasi, mwenyekiti wa machinga, mwenyekiti wa bodaboda, bajaji kwa ajili ya usafiri. Yaani mtu yote anayehusika tu na stendi. Ndio tunahitaji tufanye nao vikao ili tujue tunafanyaje ili stendi zile za pembeni ya stendi kuu basi zivunjwe, hata walau abiria wale ambao ni wachache ambao wamebaki waje huku stendi na watu waliopo stendi wapate chochote kitu, wapate riziki kupitia hayo magari. Lakini kwa sasa hivi huduma inakuwa ndogo, watu wanashindwa kupata riziki. Unajua hapa stendi watu tunategemea hela hizi za abiria. Sasa kama abiria hawapo, watu wanakula vipi? Hawezi wakala. Kwa hiyo tunashukuru kwa nyinyi waandishi wa habari, mmeonekana leo, mmefika kutusapoti, lakini tunaomba zifike taarifa sehemu maalum tupate na sisi kama kutoka na msaada wote kutoka serikalini, kutoka sehemu yoyote, ili mradi tu stendi yetu iwe inaeleweka, inabidi. Stendi ya Dodoma imekuwa kama stendi tu, yani sio kwamba ni stendi eti ya kueleweka kwamba kuna abiria, hamna. Hapa ni magari yanafika, yanasaini, yanaondoka, yanatoka mikoani Dar es Salaam, yanatoka Mwanza, yanatoka Mbeya, Bukoba, yanapita hapa kama sehemu nini, katikati ya nchi. Dodoma makao makuu hapa ndio hapa magari yanakatiza yanapita, lakini biashara kwa Dodoma kwenda kuanzia Dodoma kwenda mikoa mingine ni ngumu.
Biashara ni hakuie, si mdogo wa machinga kwa kila mmoja wapo hiyo hakuna. Wengine wanasema kweli vijana tegemezi, hakuna ajira kwa fedha, biashara hakuna. Nini jioni kama unabahatika kwenda jioni CB pale, toka CB nenda Chame, utaniambia wewe sasa hivi hili si tunaomba sana hebu angalie kwa jinsi kana lenye bilioni ya fedha yes, nashukuru basi tena tuna.
PTV katika kituo cha mabasi imepata fursa ya kuzungumza na dereva anayetumia chombo cha maringi mawili maarufu bodaboda. Twende tukazungumze, aongee changamoto zake.
Kwa majina yangu kamili naitwa Ijumaa Mustafa Ijumaa. Napatikana katika stendi kuu ya mabasi mkoa wa Dodoma. Ni dereva bodaboda almaarufu kama maafisa usafirishaji. Changamoto tunazopitia ni changamoto nyingi, kwa sababu kwa sasa hivi hali ya abiria hapa katika kituo chetu cha mabasi imekuwa ni changamoto. Abiria wamekuwa sio wengi, tofauti na movement ilivyokuwa kipindi cha nyuma, sababu mwanzo ilikuwa tunapata abiria sawa, lakini sasa hivi kidogo movement ya watu imepungua. Vile vile changamoto nyingine tunayopitia katika kazi zetu hizi za bodaboda, sometime unakuta unakuja kuanzia asubuhi sawa, katika mihangaiko sawa, bado unapitia situation bado haitoshi. Kazi zetu hizi ni ngumu, unakuta mtu haujuani naye Umemtoa hapa, unakoenda naye kule anaweza akaenda akakufanyia vitu vya ajabu, si unajua? Ukaenda naye kule the way anaweza akaamua tu hata akuletee rapsha ya hapa na pale, si ndio? Kwa sababu watu binadamu sasa hivi tumebadilika, ndio changamoto kama hizo tunazopitia. Kingine nacho, usalama umekuwa umepungua hapa, sawa? Usalama umekuwa umepungua, usalama uko chini sana. Unaweza akaja mtu haujuani naye, si ndio? The way akaomba msaada, kumbe yule mtu kwa nia ya kuomba msaada wewe unaonyesha njia ya kumsaidia, kumbe yule mtu anaweza akageuka akaja kuwa sababu ya wewe, sawa? Ikakukuta yule mtu akakuletea matatizo, umeona? Wewe una nia ya kumsaidia, ila yeye anageuka kumbe ni mtu mbaya, kwa sababu ameshuka na ujuani naye. Ndio changamoto tunazo.
Labda nimekuta katika sehemu nyingine vituo vya bodaboda vingine labda vina zamu wanazoweka, kwa mfano akitoka jamaa huyo unaenda wewe, labda kwa katika kituo chenu mmeweka
Yaani katika kituo chetu cha mabasi stendi kuu hapa Dodoma mjini hakuna zamu. Sisi ni upambanaji wako. Yaani ukiingia ndani kama unaweza kwenda ndani kutafuta abiria, the way ukitoka hata kama ukiwa mara 5, mara 6, mara 10, ni wewe jitihada zako, si ndio? Sasa changamoto iliyokuwepo sasa hivi, bora mwanzo changamoto ilikuwa ndani, ukienda ndani wala waweza pata abiria, ila ukitoka nje bado pia hali ni ngumu. Kwa hiyo bado hapa hamna zamu isipokuwa ni juhudi zako basi.
labda mnaonaje ikiwekwa sheria ya mfano kati ya nyinyi bodaboda na watu wa bajaji, ikiwekwa sheria kwenda kwa zamu, yani kenda bajaji alafu mara pili anafuata bodaboda, je, ipi sheria hiyo?
Yaani katika kupeana zamu kwenye sheria ya hivyo, hiyo uwaga inakuwa ina cost, kwa sababu inaweza ikakufikia wewe, huenda kweli tukaipitisha kasema hii sheria ifanye kazi kwamba sisi tuende kwa zamu, si ndio? Sawa, katika kuipitisha unaweza ukasubiria kwamba sasa hivi zamu yangu ikaja ikakujia trip ambayo umeshakaa muda mrefu kusubiria foreni, sawa. Ikija ikidondokea kwako foreni hiyo inadondokea kwako trip ya shilingi 1000, afu ushakaa muda mrefu. Kwa hiyo kwa upande wetu sheria kama hiyo hapo inakuwa inabana sana, inakaba. Mimi ningepata walau wasaa wa kukutana na mama, au nikiongea kama yale nitayoyaongea atamfikia mama. Ilikuwa inatakana tuangalie kwa jicho la pili, atuangalie vizuri sana sisi bodaboda. Kwa nini? Kwa nini nakwambia hivyo? Movement hii ni stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma hapa hapa. Hii ni stendi kuu. Lakini dada wewe mwenyewe unaona movement ya stendi sio ya hivi. Hii ni stendi kubwa, si ndio? Sasa hii iko vipi? Kuna baadhi ya vituo viko huko mjini, vile ndo source ya hapa kukosekanika watu, sababu kuna vituo kibao huko mjini. Yaani unaweza kusema kwamba stendi holela, si unajua stendi zile holela, zile ndo zinasababisha mpaka movement ya watu hapa inafanyaje? Inapungua. Kwa hiyo mama hata kama litamfikia kesho na kesho kutwa itamfikia, si ndio? Tunaomba kama inawezekanika, manake vile vituo vikivunjwa, hii ikatumika kama stendi. Manake hii ndo stendi kuu, si ndio? Hii ndo stendi kuu, serikali imetumia gharama, sawa, kujenga jengo zuri kama hili hapa, lakini jengo wafanyakazi hamna, abiria hamna, magari yakija yanapitiliza yanaenda kushishia wapi? Mjini, kwenye vile vituo ambavyo sio rasmi, havijarasimishwa, si ndio? Kwa kungekuwa kuna uwezekano kama huenda mama atapata haya maoni, vile vituo vingevunjwa, alafu ipewe itoke tu kama amri. Manake kitu kikitoka kwa rais ni amri, sio ombi, kwamba kila basi lazima lifanyaje, lipitie. Ya kuishia Dodoma yote yaishie wapi? Yaishie hapa. Basi stendi itachangamka, kwa sababu tumepewa stendi nzuri, serikali imewekeza mabilioni ya fedha ili jengo lifanye kazi. Sasa jengo limegeuka kuwa liko liko hata ilieleweki.
Kwa majina naitwa Noela, ni mfanyabiashara ndogo ndogo hapa stendi. Biashara zimekuwa ngumu tangu hapa stendi zimekuwa nyingi ndogo ndogo huko mitaani. Kwa hiyo magari mengi hayapaki hapa, yanakuja tu kwa muda mfupi na kuondoka. Biashara imekuwa ngumu kabisa hapa. Langu mimi nilikuwa nafikiri kwamba wangerudisha kama vile zamani ule utaratibu, magari yote yaanzie hapa na kuondokea hapa. Nimuombe Mheshimiwa Mama Samia atukumbuke sisi wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Ikiwezekana atusapoti kama kuna mikopo tunahitaji sana.
Mimi naitwa Rehema Noeli Njine, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa zabibu.
Sisi tu ombi letu tulikuwa tunaomba mama atusaidie kwa kiasi chake anachoona, kwa sababu sasa hivi stendi zimekuwa nyingi, magari watu hawaji huku, watu wanaishia mjini. Kwa hiyo hii stendi imekosa watu kabisa. Hata sisi tunaohangaika tunafanya biashara hizi hatupati wateja, wenye magari hakuna wateja. Kwa hiyo yani tunaathirika kiasi kikubwa. Tulikuwa tunaomba mama afanye yani iwe stendi tu moja, kama ilikuwa imejengwa kwa ajili ya kufanyia biashara, basi magari yote tulikuwa tunaomba mama ayarudishe huku, ili watu wote watakapokuwa wanakuja huku na sisi tunaweza kufanya biashara. Tunaweza kufanya biashara, tunaweza kujikwamua hata na maisha. Unaona hali imekuwa ngumu, watu hatupati wateja, wenye magari hawapati, na sisi tunategemea wenye magari wakipata wateja na sisi ndo tunapata wateja wa kuwauzia biashara. Sasa watu wote wanaishia mjini, huku stendi kuu iliyojengwa kwa ajili ya biashara hawaji watu. Sasa tunataka tujue stendi, tunataka stendi iwe moja tu, mtu akitoka kule akija hapa na sisi tunapata urahisi wa kufanya biashara. Ndo hayo tunaomba mama yetu atuangalie.
Muomba mama atuwezeshe kwa mkopo wa bei nafuu,
Ili na sisi tuweze kujiendeleza kwenye biashara.
atusaidie na sisi tujiendelee na sisi kwa kujiendeleza kwenye biashara zetu. Mama Samia oye!
Nikiripoti kutoka hapa kituo cha mabasi jijini Dodoma, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV Online.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.